Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa mpya kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na hii ni kuhusiana na maamuzi ambayo wameyafanya ya kurejea bungeni mara baada ya kumaliza zile siku za karantini. Utakumbuka kulikuwa na ile issue yao na spika na nini. Ngoja nikupe taarifa. Wabunge wote wa CHADEMA ambao hatimaye wamehitimisha siku 14 za kujitenga, yani self isolation, kwa kukaa nyumbani na kutohudhuria shughuli za bunge zikiwamo vikao vya bunge ndani ya ukumbi na kamati zake katika maeneo mengine ya muhimili huo, leo Ijumaa wanatarajiwa kurejea bungeni kuendelea na majukumu yao baada ya kuwa na uhakika kuwa hawana maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John MNYIKA amesema kuwa wabunge wa CHADEMA waliotekeza uamuzi wa makubaliano ya chama na wabunge ya kujitenga kwa kutofika maeneo yote ya bunge walitekeleza masharti na ushauri uliotolewa na wataalamu wa masuala ya afya kuhusu namna bora ya kujikinga au kupunguza maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa watu, hasa inapotokea mahali walipo. Zipo taarifa kuwa kati yao kuna maambukizi ya virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Wabunge wetu wote waliotekeleza makubaliano na uamuzi wa chama na wabunge wa kujitenga kwa siku 14 ambayo yanatokana na maelekezo ya ushauri wa wataalamu wa afya likiwamo Shirika la Afya Duniani, kwa sasa kuanzia leo watarejea bungeni kuendelea na shughuli za kuwawakilisha wananchi, huku wakiendelea kuzingatia tahadhari zote za kujikinga wao na kuwakinga wengine, wakiwamo wabunge wengine, watumishi wa bunge na wananchi wetu, amesema katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John MNYIKA. Itakumbukwa kuwa wabunge wa CHADEMA walianza kutekeleza makubaliano hayo tarehe 1 Mei mwaka huu baada ya kuwako kwa taarifa za maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo ya bunge, hususan miongoni mwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo siku hizo 14 zinazoelekezwa na wataalamu wa afya zimemalizika jana na sasa wana uhakika wa afya zao dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Katibu mkuu wa chama Mheshimiwa MNYIKA ameongeza kwa kusema kuwa msingi wa makubaliano hayo unatokana na maelekezo na ushauri wa Shirika la Afya Duniani WHO, ambayo yamethibitisha kuwa kujitenga self isolation ni mojawapo ya njia muhimu zinazothibitishwa na wanasayansi katika kuzuia au kupunguza maambukizi ya virusi vya korona, kwa sababu inasaidia kuvunja au kupunguza mwingiliano wa watu. Hii imetolewa leo Ijumaa Mei 15, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa CHADEMA. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Gilly Bonny Online TV imezipata mpaka tunakwenda mitamboni, ni kwamba hakukuwa na mbunge yote wa CHADEMA ambaye ameonekana pale bungeni, lakini taarifa rasmi sasa tutazipata hapo baadaye. Taarifa rasmi tutazipata hapo baadaye, lakini mpaka tunakwenda mitamboni kurusha taarifa hii hakukuwa na mbunge wa CHADEMA miongoni mwa wale ambao walikuwa wamesusia ama wamegoma kuingia bungeni wameonekana kwenye maeneo ya ukumbi wa bunge. Na itakumbukwa kwamba hayo yanajiri wakati ambapo Spika Job Ndugai alishatoa maelekezo yake na kutangaza kwamba ni marufuku kwa wabunge takriban 15 wa CHADEMA kufika pale bungeni. Sasa itakumbukwa kwamba kunako tarehe 13 Mei, leo tunazungumza ni tarehe ngapi? Tarehe 15. Sasa tarehe 13 Mei mwezi huu, Spika Job Ndugai alitoa taarifa yake na kuwapiga marufuku takriban wabunge 15 kuingia bungeni iwapo hawajatekeleza masharti aliyowahi kuwatangazia awali. Moja kati ya masharti hayo ni kuwataka wabunge wote hao kurejea bungeni au kurudisha fedha walizolipa mara moja. Lakini namba B ni kwamba kwa kuwa hawajulikani walipo wabunge hao, hawajulikani wabunge hao walipo, Watalazimika kuwasilisha ushahidi wa kwamba wamepima na hawana maambukizi ya virusi vya COVID-19 kabla ya kuruhusiwa kuingia bungeni. Wabunge hao walitajwa na spika wakiongozwa na Freeman Aikaeli Mbowe, yuko Esther Amos Bulaya, Halima James Mdee, John Wegesa Heche, Joseph Osmund Mbilinyi, Peter Simon Msigwa, Roda Edward Kunchela, Pasco Yohana Haonga, Catherine Nyakao Ruge, Mheshimiwa Devota Matthew Minja, Joyce John Mukia, halafu Aidani Joseph Kenani, kadhalika Upendo Furaha Peneza. Wengine ni Mheshimiwa Grace Sindato Kiwelu na Mheshimiwa Joseph Leonard Haule. Hata hivyo, kwa taarifa hii na kwa mujibu wa kanuni ya 144 ya kanuni za kudumu za Bunge inayohusu usalama katika maeneo ya Bunge, Mheshimiwa Spika Ndugai aliagiza kitengo cha usalama cha Bunge kuto kuwaruhusu wabunge waliotajwa hapo juu kuingia katika maeneo ya Bunge kuanzia Jumatano ya tarehe 13 Mei mpaka watakapotimiza masharti yalivyotajwa hapo juu. Na masharti yenyewe ni kuwa na vipimo vya korona, kwamba bwana tumepima korona na sisi tuko salama. Vinginevyo walipe pesa ya posho waliopewa ya kujikimu kuanzia tarehe 1 mpaka 17 Mei. Wakati unafuatilia taarifa hiyo, itakumbukwa kwamba kuna wabunge kadhaa takribani 15 ambao wao bwana waliendelea na vikao vya bunge kama kawaida. Wanatoka humo humo Chadema, wao walisema hapana, sisi bwana hatuwezi kugomea bunge na mwisho wa siku tutaendelea kufanya shughuli zetu kama ilivyo kawaida. Kwa mujibu wa taarifa, inaelezwa kwamba wabunge wa Chadema ni 45. Sasa katika hao 45, 15 wao ndo ambao wametajwa na spika kwamba hawataingia bungeni mpaka watekeleze hayo masharti. Lakini 15 wengine ndio wale wakina 30 ambao tunaarifiwa wako bungeni. Alafu kuna kundi lingine la wabunge kama 10 hivi ambao bwana we wao wamekwepa rungu la spika. Wabunge hao ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tunduma anaitwa Frenki Mwakajoka, mbunge wa Arumeru Magharibi Gibson Miseyeki na Susan Kiwanga mbunge wa Mlimba. Wengine waliomo kwenye orodha hiyo ni wabunge wa viti maalum Susan Limo, Lucy Oyenya, Jessica Kishoa, Yosefa Akomba, Esther Matiko mbunge wa Tarime mjini, Salome Makamba, Grace Tendega, Kuti Yusufu, Cecily Pareso, alafu Ruti Molel na Sofia Mwakagenda. Na pia wamo Hawa Mwaifunga, Antropia Teonisti, Conchesta Rwamlaza, Gimbi Masaba, Sasana Mgono Kulima, Zubeda Sakuru, Mary Muro, Sabrina Sungura, yuko Tunza Malapo na Risala Akabongo ambao wote ni wa viti maalum. Pia ukumbuke kwamba ili swala la wabunge wengine wa Chadema kuingia bungeni, wengine kuto kuingia, limesababisha kuvuliwa wanachama wa bunge Anthony Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, Wilfred Rwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, yuko Joseph Selasini, mbunge wa Rombo na mbunge wa Momba David Silinde. Vile vile taarifa zinaeleza kwamba takribani wabunge 15 wao wanaendelea na shughuli zao huko bungeni kama ilivyo kawaida. Nitakutajia yuko Peter Lijualikali wa Kilombero, Latifa Chande, Mariam Sabaha, Rosi Kamili Slaa na Risala Kaboyonga. Katika orodha hiyo pia wamo wabunge wa Moshi mjini Jafari Michael, mbunge wa Karatu Willy Qambalo, yuko wa Bukoba mjini na mbunge wa viti maalum Sabrina Sungura. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kama ambavyo kuna baadhi ya wabunge wamegusia swala la corona, mimi niseme kwamba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, aliona mbali sana kwenye jambo hili na Watanzania wameitikia vizuri sana. Majuzi juzi nilipata taarifa mpaka vijijini wameitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na maelekezo ya wataalamu wetu. Lakini pia wameitikia vizuri sana kuondoa taharuki. Lakini si hilo tu, wameendelea kuliombea taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye majanga hatuwezi kujiokoa kwa ujuzi wetu wenyewe. Ndio maana unaweza ukaona kila eneo msisitizo ni huo huo. Kauli yangu na rai yangu kwa Watanzania baadhi yetu ambao wanafanya kazi ya kupiga ramli, utasikia tutatengwa, utasikia Tanzania tutatengwa. Ukisoma ndani yake unaona ni kama vile wanataka kujituhumu sisi kama Watanzania kuhusu jitihada ambazo zinachukuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo ni la dunia nzima na Na kila taifa wanaendelea kuhangaika. Hamna taifa ambalo limeshakuja na mbinu au njia mwafaka waseme kwamba njia yao wanayotumia ndio 100% inaweza kuliokoa taifa hilo katika maeneo. Kila taifa linahangaika, na hata sisi tumeshafanya jitihada kubwa, na utaweza kuona kwamba hata yale mataifa ambayo wametumia mbinu zingine mbadala wameweza tu kuzalisha matatizo mengine. Wale ambao walisema waweke lockdown, tumeona cases zinaendelea kuongezeka na wamezalisha na matatizo mengine. Wale ambao viongozi wao walikuwa wanatokea kuhutubia asubuhi, mchana na jioni, na wenyewe cases zimeendelea. Kwa hiyo wale Watanzania ambao wanajipa kazi ya kupiga ramli, tunawaomba wawe na upendo na taifa lao wenyewe ambalo ndio taifa letu. Kama wenzetu wana hati mbili mbili wana na mataifa mengine, basi watuachie sisi ambao taifa letu ni hili hili, wasilipake taifa matope kwa jambo ambalo ni janga la dunia. Wewe angalia, corona imebisha hodi mpaka ikulu ya Marekani, imebisha hodi ikulu ya Uingereza, imebisha hodi kila eneo, lakini utasikia madereva madereva Tanzania Tanzania, madereva madereva, wanazalisha taarifa. Na bahati nzuri sana waziri wa mambo ya nje jana ameweka vizuri sana, hakuna taifa ambalo limetoa kauli ya aina hiyo ya kuisukuma Tanzania, lakini Watanzania wenzetu wao wako bize kulipaka matope taifa letu. Nitamwomba mwanasheria mkuu wa serikali aangalie vipengele vya mtu akilihujumu taifa inaangukia kwenye vipengele gani, kwa sababu tunajua ile ya kuhujumu uchumi iko wazi, lakini hii ya mtu kupakapaka taifa matope akilengesha watu walione taifa letu kama kuna mahali ambako hatufanye vizuri, hii haijakaa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.